Kocha mkuu wa Algeria ni miongoni mwa makocha ambao walifanya mkutano na waandishi wa habari na kuzungumzia tathmini ya mchezo huu baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Taifa Stars katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika. Wote tunafahamu baada ya ushindi huu sasa Algeria anakuwa akajihakikishia kukaa kileleni baada ya kwamba sasa hivi ana alama 6 alizopata katika mchezo wake miwili baada ya kufunga Uganda, lakini pia anafuatiwa na Niger mwenye alama 2 aliyotoka sare na Uganda leo. Stars na Niger wakishika nafasi za mwisho kwa kubaki na alama moja moja. Huyu hapa ni kocha wa Algeria anatoa tathmini ya mchezo baada ya dakika 90 kumalizika.
So tonight we came here to, of course, to take the 3 points. That's what we did. It was our target. After the good game against Uganda at home, we wanted to take the 3 points away from home. It's not easy. We never, as an Algerian national team, we never won in our past in Tanzania. So this is the first time. We know it's never easy. It's never easy to win here. So we are satisfied.
They are satisfied. Any questions? Questions to head coach from Algeria? No questions? Thanks, coach.
Thank you very much. La blague continue.